Hawa ni Vipers, timu kutoka nchini Uganda. Tayari mapema alfajiri ya leo wametua katika jiji la joto, jiji la chumvi, jiji la Dar es Salaam. Na baada ya kutua wakapata mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko mafupi usiku huu jioni ya leo wameweza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo ndipo ambapo mchezo kati ya Simba Sports Club ya Tanzania watakapokuwa wakivaana na Vipers kutokea nchini Uganda. Matokeo yaliyopita ambayo yaliwakutanisha Simba pamoja na Vipers pale Uganda katika uwanja wa St Mary's, uwanja ambao unamilikiwa na timu hiyo. Matokeo, Simba aliibuka na goli moja huku Vipers yakiibuka pasipo kufunga goli lolote. Je, katika uwanja wa Mkapa ambao unapigwa kesho, nani ataibuka kidedea na kuondoka na alama tatu? Swali hilo mimi nakuachia na wote tusubiri majibu yatapatikana mara baada ya dakika 90. Hapa nimekuja ili nikuonyeshe namna ambapo Vipers wanafanya mazoezi katika kujiandaa na mchezo huo wa kesho dhidi ya wenyeji wao Simba Sports Club ya Tanzania. Usisahau kusubscribe. Hii ni HOTU Online TV na sisi tunakujuza na tuko na wewe bega kwa bega. Endelea kuwa pamoja nasi.
Kuwaonyesha
Mwaya wao ligi ya Uganda
Hayo kwenye
2015, 17, 18 hadi 19 20 na msimu uliopita 21 22, lakini wameweka wekundu wa Pilsner kutoka Lusaka Uganda la Uganda.
pekee. Maamuzi waliokuwa nayo mnyama alama tatu pekee pia shaka yoyote kwamba ili kutafuta matokeo kwenda mbele, kama utafanikiwa kupata ushindi basi itawafanya ama itawapelekea kuhakikisha kwamba alama 4 inaweza ikawashusha kwenye nyasi kwenye nafasi waliopo kuonyesha kwamba kinachotafutwa ni kutafuta nafasi ya kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo kama ya
Baadhi ya wachezaji ambao wapo katika timu hiyo kwa hivi sasa ni pamoja na Issa Mubiru, yupo vilevile, yupo Livingstone Mayondo, yupo Siraje Sentamu, Ibrahim Riti ambaye naye pia anashuhudia kuweka mazoezi ambayo yanaendelea, lakini vilevile
Yuko mdogo yuko mdogo
imara na
yupo Pius Sentamu. Ni habari njema kwa Simba
kama ambavyo tunashuhudia
aliyetoka mchongo
kukosekana kwa Milton Karisa ambaye yeye alikosa mchezo huo kutokana na maumivu aliyopata katika mchezo uliopita dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
katika dimba hili la Benjamin Mkapa, pale kiti ziko tayari kuhakikisha kwamba yeyote hapa basi itakuwa mazuri kwani kumbuka haujatumika
zetu hizi.
Nyingi.
Kwa hivi sasa
Kwa hivyo tayari rasmi kuhakikisha bora inaendelea
Vipers wako chini ya kocha Roberto Luis Bianchi Brazil huyu
lakini pamoja na mnyama
Daniel, lakini na
imara wa lango
kocha wa magolikipa ambaye naye pia tunamshuhudia hapo akiendelea kupata mazoezi wachezaji wake. Mechi huyu ni Ibrahim Mugisha, ndiye kocha wa walinda mlango wa klabu ya soka ya Vipers. Lakini pia